Mtazamaji wa Maelezo TV, karibu katika kipindi cha Kurasa za Msemaji, kipindi ambacho kinakujia kutoka katika kurasa rasmi za msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassani Abasi ambazo ni Twitter, Facebook na Instagram. Hapa ni jiji la Dodoma, niko katika makutano ya barabara ya Bohari ambapo hii ni roundabout. Mtu mwingine ukimwambia kwamba haya ni makutano anaweza akawa haelewi vizuri, lakini wataalamu wanasema kuna aina mbalimbali za makutano kama hii ilivyo makutano ambayo ni mzunguko wa barabara. Lakini siku ya jana tarehe 31 mwezi huu wa 5 2020, historia imeandikwa katika jiji la kibiashara la Dar es Salaam. Makutano ya barabara za juu wanasema flyover katika eneo la Ubungo yamezinduliwa rasmi. Najua unatamani kuona, na mimi sikuwepo, tukaone wote, tukashuhudie kilichotokea siku ya jana. Hii ni Tanzania.
Barabara za kisasa tumepata. Magufuli, Magufuli tena ni Magufuli. Barabara za kisasa tumepata. Magufuli ni Magufuli, ni Magufuli, Magufuli tena ni Magufuli. Raha, raha tup na Rais Magufuli, raha tup.
Mtazamaji wa Maelezo TV, mambo yalikuwa hivyo siku ya jana, yalikuwa moto kweli kweli. Na sasa moja kwa moja nikupeleke katika maoni ambayo Watanzania wazalendo wametoa kuhusiana na tukio hilo la kihistoria. Nikianza naye Franco _24 anasema kama Guangzhou, ni mwenyewe amepafananisha na Guangzhou huko China. Ole Mwaigaga anasema kama Ulaya mwe. Pasco R Pasco anasema viva Tanzania, ni moto bara. Wilson Kifua anasema hongera kubwa kwa serikali yetu na watendaji wote walio mstari wa mbele. Amemtagi msemaji mkuu wa serikali. Lakini Paulo Po 380 anasema Mheshimiwa Rais Magufuli yuko juu, Mungu ni kila kitu. Sijui aliwazaje kutuletea rais kama huyu. Wacha nichape kazi, maana sina shaka kwa lolote. Mungu amjalie afya na baraka tele. Andrew Jimmy 123 anasema mie naishi Kimara, ila nikitaka kwenda Mwenge sasa hivi nitanyoosha kama naenda Kariakoo, alafu nipite ya Shekilango mpaka Sinza nikitokea TRA. Roho kwatu, ili mradi gari yangu ipite juu. Haya bwana Andrew Jimmy. Luis anasema JPM kaiweka Bongo kama Ulaya vile na kuweka alama ya kupiga makofi. Ali Mwaimia 82 anasema asante Mungu maana Tanzania kama Ulaya. Thanks JPM kwa uongozi uliotukuka na wenye nidhamu na uzalendo wa taifa letu. Mtazamaji, tukiachana na picha hizo ambazo zinaonyesha hali ya mchana, sasa tunaona hapa kuna picha mbalimbali ambazo zinaonyesha usiku, mandhari inakuwaje, muonekano ukoje. Bila shaka panavutia hapa. Msemaji mkuu wa serikali ameandika akasema muonekano wa barabara za juu za Ubungo, Ubungo Interchange jioni. Mary Kalomo anasema nimepita hapo panavutia mno, yani dizim kama Dubai. The Icon TZ anasema hali ni ngumu, lakini kodi yangu naiona ilichofanya, alafu kwa faida ya wanangu pia, wakinunua gari watapita hapo, nishawajengea barabara. Huyu The Icon anatufungia kipindi chetu cha Kurasa za Msemaji. Lakini kumbuka mtazamaji wa Maelezo TV, comments ni nyingi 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 sana. Serikali iko kazini na imeahidi inatekeleza. Ni hiyo historia ambayo imeandikwa katika siku ya jana jijini Dar es Salaam. Nakukumbusha tena kwamba mtazamaji, hii ni Tanzania. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Mimi ni Adelina John Bosco, Maelezo TV.